Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa. Nikuombe wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana ujiunge nasi kwa kusubscribe channel yetu ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa na vipindi kama hivi vikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Leo tumekutana na mzee wetu hapa, nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la malezi ambayo wazazi wao walikuwa wanawapatia zamani. Maana siku hizi kuna changamoto, mtoto anapopatiwa malezi ikitokea anaonywa, basi kunakuwa na tafrani katikati ya familia, yani kwa maana yeye mtoto na mzazi wake. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi
Salama kabisa, pole na majukumu.
bwana? Nishapoa. Na habari za asubuhi.
Njema njema kabisa mzee wangu. Leo mzee, tutaka tujue wewe umekulia mkoa gani? Mkoa ambao umekulia wakati unakuwa kwenye ujana wako umekulia mkoa gani?
Mimi nimekulia mkoa wa Morogoro, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, tarafa ya Kimamba.
Sawa sawa. Zamani mzee wangu, mlikuwa mnaishi maisha ya namna gani na wazazi wenu kwenye mazingira ya familia kama watoto mlikuwa mnaishi kwa namna gani?
Sisi katika maisha tulikuwa tunaishi ya kimazingira na wazazi wetu. Kwanza kabisa walikuwa wanatupa wosia kwamba tunachoomba kitu kimoja, unaona, katika maisha haya, yani wao walikuwa wataki hasa kabisa jambo hasa la uwizi, kama ni uwizi, na mzee anapokueleza jambo kwamba unampinga, hilo alikuwa analikataa sana. Unaona, alikuwa alichokuwa naomba unachomweleza basi uwe unamfuatilia,
Anachokisema wewe unakifuata.
unakifuata. Ehe, bwana, mimi nataka hivi, nataka ufanye hivi mwanangu, kuna maisha ya leo na ya kesho na kesho kutwa, si ndio? Lima, twende shamba, fanya kazi vizuri, usio mwizi.
Wakati zamani mzazi anakupa maelekezo, ikitokea mtoto au kwa jirani labda mtoto anapewa maelekezo, yule mtoto anapopewa maelekezo hafuati yale maelekezo, labda anatumwa akafanya kazi sehemu fulani hafuati, nini kitakachomtokea baada ya hapo?
Mzazi kama ni mzazi anajaribu kukuweka vizuri, anajaribu kukuelimisha, anakwambia kwamba unaona haya maisha mwanangu, leo niko na wewe, kesho mimi hapa duniani sipo, na kama sipo utakuja kupata shida. Kwa hivyo naomba uyafuatilie haya, naona bwana, uyafuatilie mwanangu, na uzidi kunisikiliza, ninachokuomba uwe makini. Kwa hivyo anapokueleza wakati mwingine yeye akiwa kama yeye, naona unapomweleza kitu anakuwa anakuelewa vizuri tu, anakuwa hana shida. Kwa wale wa zamani. Lakini
Vipi kuhusiana na swala zima la bakora? Bakora zilikuwa zinatandikwa zamani ama mlikuwa mnalelewa bila kupigwa pigwa bakora?
kwa kweli, kusema za kweli, kwa zamani, wazee wa zamani, kusema za kweli, kweli bakora zilikuwepo, naona bwana, na hasira walikuwa nazo, kusema za kweli, lakini inafikia kipindi naona nao vivyo wanajiuliza, lakini bakora kweli zilikuwepo, na hasa ukikosea kweli unapigwa na hasira.
Manake ulikuwa ukikosea
Hasa wazee wa zamani walikuwa na hasira, tena hasira kali tena, walikuwa na hasira kwa sababu anapokueleza kitu kama unataka kumuelewa kweli, anakupiga na bakora na hata na makofi vivyo anakupiga.
ulikuwa na hasira sana. Tupe kisa kimoja ambacho kiliwahi kukukuta kwa mzazi wako ambacho kweli mzazi alikutandika bakora baada ya kukosea. Hebu tupe hicho kisa kidogo.
Sawa. Nilikuwa na kawaida hasa kama ya kurudi usiku. Kwa sababu mzazi alikuwa hataki kurudi usiku kama saa 8 usiku au saa 9, hataki kurudi au saa 7. Kwa sababu ni kwamba wewe unasoma, na kama unasoma jiweke katika mazingira mazuri. Unaporudi usiku unakuwa ufanyi jambo lolote kwenye madaftari yako. Sasa hilo kweli nilikuwa kidogo upinzani na uweka. Na kweli hapo nilikuwa napata bakola hapo.
Ulikuwa unapigwa bakora?
Nilikuwa napiga bakola hasa na makofi yalikuwa yanatokea.
Mama alikuwa akutetei?
Mama kama ni mama, unajua mama huwa siku zote ndani ya nyumba anakuwa ni mwapole. Anakuwa pole na mama wakati inapotokea jambo kama hili akijaribu kusema, lakini baba anajaribu kuwa mkali sana. Anasema kwani ndani humu mimi na wewe nani? Naona bwana ni baba. Basi mama anabakia kunyamaza kimya.
Mama ananyamaza kimya tu, bakora zinaendelea.
Ananyamaza kimya. Bakora zinaendelea.
Kuna ishu hii moja ya malezi ya siku hizi ya watoto. Siku hizi unavyoona wewe malezi ya zamani ambayo wazazi walikuwa wanapeleka kwa watoto wao ni sawasawa ambavyo wazazi wa siku hizi wanapeleka kwa watoto wao?
Sasa hivi kusema kizazi cha sasa hivi tofauti na cha zamani, kwa sababu sasa hivi mambo tuseme imebadilika.
Naona bwana, kwa sababu mtoto sasa hivi hata kama ukikaa naye ukimweleza jambo, kwa kweli ni wachache, lakini asilimia kubwa sana watoto wa siku hizi hata ukimweleza jambo hakuelewi wala hakusikilizi kabisa. Naona bwana. Hata wewe umefanana na baba yake, ukimwambia bwana mimi na baba yako kitu kimoja, kwanza atakuangalia sana, atakuangalia kwanza chini mpaka juu. Lakini watoto wa zamani kwa kweli kawaida hiyo walikuwa hawana. Na mtoto wa zamani ukimweleza kitu kwa kweli vile vile anakusikiliza, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi ukimweleza kitu, naona bwana,
Zamani uliwahi kutandikwa bakora na mtu ambaye sio mzazi wako, umefanya kosa mahala, yani amekukuta mazingira fulani ambayo sio mazuri, anaonya afa anatandika bakora. Hilo limewahi kutokea?
Mimi kwa mimi halijatokea, ila kuna baadhi ya wenzangu yamewatokea. Kwa mimi hapana.
Walikuwa wanaenda kusema kwa baba tumepigwa bakora, na baba yao anafanyaje tena?
Wanasema akisema wale wazazi wa zamani uzuri wenyewe akipigwa anasema kwa nini umekupiga hivi na hivi? Ndio, kwa sababu wewe kweli una makosa, asingekupiga na kweli una makosa kweli, mbona mimi ningekueleza mimi, mbona kuna mambo mengine unielewi? Basi anishie hivyo tu, anajaribu kumfundisha kwamba baba kama ni baba unaomuona amefanana na mimi, basi ujue ni baba huyo, umheshimu. Na wewe kakupiga ujue ina maana hapo unaona bwana kweli umefanya kosa, basi anaishia hivyo hivyo, lakini huwezi kutoka hapa, hawezi kutoka hapa kwenda kugombana naye au kwenda kukorofishana naye, hapana. Anajua tu umeelekea vizuri mtoto wangu.
Kuna ishu moja ya watu kuuana kwenye ndoa. Zamani haya mambo yalikuwa yanatokea kama sivyo yanavyotokea kwa fulani, kamua mke wake, wameuana, wamefanyeje? Haya mambo zamani yalikuwepo?
Alikuwa hapo.
Yalikuwa hamna.
Mimi sijawahi kusikia kusema kweli, kwa mimi hapana.
Mambo yalikuwa,
Wazazi wa zamani kwa kweli walikuwa wanaelewana sana na wanakwenda sawa na wanasikilizana. Naona bwana kwa kweli haya sidhani kama alikuwepo kweli.
wewe unavyoona nini sasa hivi kifanyike ili kupunguza mauaji ya wanandoa? Wanandoa siku hizi wanauana, wanapigana, wanasalitiana na masuala kama, unafikiri nini kifanyike labda kupunguza haya mambo yasiendelee kutokea?
Kinachotakiwa kusikilizana vizuri ndani ya nyumba tu basi. Kusikilizana, na mnaposikilizana ndani ya nyumba basi mmoja ajifanye mjinga. Unapojifanya mjinga katika ndoa basi utakuja kukuta kwamba ni mnakwenda vizuri na mna hata haya mambo mengine haya ya kuuana yanakuwa hayapo. Yani ndani ya nyumba mtu ajifanye mjinga wala asiogope asema mimi nikajifanya mjinga huyu mbona hapana. Mmoja ajifanye mjinga ndani ya nyumba.
Zamani wakati mnataka labda kuoa, kijana umefikia hatua sasa unataka kuoa, mlikuwa mnafanyaje kulingana na taratibu zenu na mila zenu za huko mkoani Morogoro?
Sisi tunataka kuoa kama kwetu nyumbani, kwanza tunaangalia jinsi ya familia ya pale nyumbani wanavyoishi. Je, hawa watu wanaishi, hii familia ni je, inaishi vizuri na ina heshima na ina hekima? Basi vitu hivyo ukija peleleza kama hakuna tabu, na utauliza na jirani jirani tena wengine pamoja na wewe mwenyewe upo hapa hapo utauliza, basi inakuwa haina shida. Lakini huwezi kukurupuka tu basi wewe uende uka hapana, lazima uulizie na uangalie vile vile.
Aliyekuwa anafanya hayo ni baba, ni mama, ama ni wewe mwenyewe mhusika unaenda kwenye familia husika
Kuna baba, kuna mama na wajomba vile vile.
na wajomba? Wewe unatulia nyumbani.
Mimi natulia tu, wao ndo wananiambia bwana nenda pale, nenda pale, na wakitoka pale wao wanaweza kumuita mjomba, bwana sisi tumefikiria aende pale, aende pale, na mjomba naye anasema kama ni kweli pazuri, na sasa ni kweli mwache aende.
Kama wewe ulikuwa labda una mtu wako ambaye unataka kuoa, ukipeleka kwa wazazi inakuwaje hapo?
Mimi kama kuna mtu wangu ambao nilikuwa nimempenda, ambako nikipeleka kwa wazazi kule, wazazi watasema hapana, sisi tumeshakutafutia mtu tayari, huyu achana naye.
Manake mzazi alikuwa anakutafutia mwanamke.
Alikuwa ananitafutia mwanamke, mzazi akwambia hapana, sisi tumempenda kwa hekima zote na busara zote, sisi tunaomba, unaona bwana, ushirikiane naye yule mama. Kwa hiyo sasa mzazi kama ni mzazi huwezi kumpinga, huwezi kumpinga, basi unamfuata mzazi anavyotaka yeye.
Manake upindishi tena hapo, mzazi kashasema kashasema.
Hapo huwezi kupindisha, huwezi kupindisha kwa sababu mzazi kama ni mzazi huwezi kumpinga hata siku moja.
Hebu turejee sasa hivi kwa mazingira sasa hivi, vijana wanaamua kufanya maamuzi wao wenyewe. Wanamtafuta mwanamke mwenyewe, wanaenda kwa mzazi, anasema mzazi, bwana, nimepata huyu binti, mimi naona ananifaa, nimuoe. Hiyo hali unaionaje?
Hiyo hali kwa kweli Kama ataamua kufanya kama hivyo baadaye, naona bwana, kwa sababu hajui yeye anamwangalia tu mtu kwa sababu amevaa vizuri, amependeza, lakini baadaye anaweza akapata changamoto. Kwa vijana sasa hivi wanasema atapasuka kichwa.
Kichwa kitapasuka,
Kichwa kinapasuka. Manake
akili inakuwa haijakomaa.
haijakomaa bado. Kwa sababu yeye anakwenda pupa pupa tu. Angalia, yeye anamwangalia kwa sababu amevaa vizuri, amependeza, amevaa kama ni suruali, kama ni kanzu amevaa vizuri, basi ngoja nichukue mwanamke ndo kama huyu. Hapana.
Kwa mfano zamani labda kukiwa labda na makosa yamefanyika kwenye kijiji labda labda kuna kijana mwizi ametokea mwizi, labda amefanya uhalifu wa wizi, jamii ilikuwa inachukua hatua gani?
Kijana akishakuwa mwizi kwenye kijiji, hasa nilivyokuwa najua mimi, kwanza wakishamjua wanamfuata. Wanamfuata, wanamueleza bwana, hii tabia sio nzuri na usifanye hivyo. Naona bwana, ukiendelea kufanya hivyo baadaye utapata matatizo makubwa. Basi kwa sababu vijana wa zamani naona bwana walikuwa na hekima na busara. Naona bwana, basi mtu anakuelewa vizuri, hata unachokiongea kitu gani, kwamba unachokiongea hichi, basi anakuwa haendelei. Naona bwana, aendelee. Hata kama anaendelea baadaye, naona bwana, baadaye atakuja kupata kidogo msukosuko, kumbe niliambiwa nini kule.
Kwa hiyo mzee, wewe ushauri wako unatoa ushauri gani kwa vijana siku hizi ambao kunabidi wayafuate maisha ya zamani? Wewe unawapa ushauri gani?
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, anapotaka kujaribu kutaka kuoa, kwanza kabla ya amwangalie yule mama, afike hata anapokaa, ajaribu kumwangalia mazingira anapokaa pale anapoishi. Naona bwana, kama ana ndugu basi ajaribu kupeleleza. Naona bwana, kama hana ndugu basi ajaribu kupeleleza hata majirani, maana jirani ndio kila kitu. Jirani ndio ndugu. Ajaribu kufanya kama vile, yani afanye kama ni undugu na wale mabwana. Ajaribu kumpeleleza, asimkimbilie kimbilie, hapana. Chukua hata kama miezi miwili mitatu, ajaribu kumwangalia angalia, basi baadaye anaweza kupata majibu yaliyokuwa mazuri. Naona bwana, kama atapata majibu mazuri basi ndio atatoa uamuzi wa kufanya hizo pilika za ndoa hizo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na mzee wetu hapa tunazungumza naye kuhusiana na swala zima la maisha yao ambayo waliyaishi zamani kipindi hicho, wanalelewa na wazazi wao. Tunapata kujifunza mambo mawili matatu kutoka kwa huyu mzee. Mzee, kwa kumalizia, kuna ishu moja ambayo inasumbua sana siku hizi, watoto wa kike. Watoto wa kike inaonekana kwenye jamii wanasumbua sumbua sana. Wewe unafikiri wanakosea wapi watoto wa kike mpaka kila sehemu analalamikiwa? Anaweza akaolewa leo, ndoa kesho inaachika, kesho anaachika kwenye ndoa, mara amezana yule, mara yule, mara hatulii. Mtoto wa kike ndio anasema, kwa sababu mtoto wa kike ndio kila kitu. Sababu mtoto wa kike akifundishwa, akielekezwa, basi ndio jamii inakuwa imepona. Mtoto wa kike anakosea wapi? Mabinti anakosea wapi?
Sasa kabisa, unajua hawa wenzetu wa kina mama wana matatizo na wana matatizo mazito. Naona bwana, hasa kama ni wanawake sasa hivi. Wanawake sasa hivi kitu kinacho hasa waponza, wanachowaponza nini? Tamaa. Hicho ndio kitu naona bwana kinachowasumbua. Ndio maana utakuta hata kwenye ndoa naona bwana hakai. Sasa ukitaka huyo binti kama ndo kama huyo, kwanza kabisa inabidi umuulize tu. Umuulize vizuri, bwana unataka kuishi na mimi? Kama unataka kuishi na mimi bwana, mimi nina kazi sawa, nina kazi au sina kazi? Na umueleze maisha yako, yani umueleze ukweli, usimfiche. Na umueleze bwana, mimi kuna kupata na kukosa. Naona usimfiche, yani mueleze kila kitu. Naona bwana, usimfiche, umueleze vizuri tu. Je bwana, kuna kesho na kesho kutwa mimi naweza nikapata matatizo, utanivumilia? Naona bwana, basi utajaribu kumjaribu kumweka sawa, ili katika maisha yenu msikia, ili mwende vizuri. Basi jaribu kumsikiliza.
Zamani kama kijana wa kiume amempatia binti mimba, alikuwa anafanyweje kwenye jamii? Yaani ameenda kinyemela, amempatia binti mimba, ilikuwaje zamani?
Kwa zamani, kwa wazee wa zamani nilivyokuwa najua mimi, kama atakuwa amepata mimba tu ghafla, basi wao huwa wanachukua jukumu la kumuozesha moja kwa moja tu basi.
Anaozeshwa huyo binti, kijana naoa.
Moja kwa moja wanamwambia tu huyo bwana, Huyu bwana itabidi wewe tena, huyu tena ndio basi. Ndio huwa wanakuwa wanafanya hivyo hao. Baadhi ya wazee, huyu bwana ni wa kwako, wanachotaka wao mali yao, na mali itabidi wakutoze tu, waichukue mali yao hapo kwa lazima, kwa sababu wewe ulishafanya uhalifu na bila kuwajulisha, basi itabidi hao itoe mali kwa lazima hapo, hamna namna hapo.
Wa kwako huyo. Kwa lazima. Hakuna namna. Vijana wenzako yamewahi kuyakumba hayo?
Haya, vijana wa
Vijana wenzako ndizo mnakuwa labda kijana mwenzio labda yamewahi kumtokea hayo.
kipindi hicho tulichokuwa nacho, amewakuta wengi tu, wamewakuta wengi, wamewakuta wengi, wamewakuta. Mtu anatokea matatizo kama hayo, naona bwana mkuta mama, naona bwana ameshapata ujauzito na taarifa mzee hana wala mjomba hana, basi wanachokifanya wanafuatilia, basi wanakwenda kumtoza hela tu. Sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.